Mkuu wa Wilaya ya Ubungo Albert Msando ameagiza kuvunjwa kwa daraja linalojengwa Goba Mtipesa baada ya kubainika kuwa halina ubora, huku akiitaka TAKUKURU kumkamata na kumhoji mkandarasi wa kampuni ya Hada Investment Company Limited. Hatua hii inakuja baada ya ripoti ya TARURA kuthibitisha kupitia vipimo vya maabara tatu kuwa zege lililotumika halikukidhi viwango vinavyostahili.
Mradi huu ni ujenzi wa box culvert la Mtipesa ambao mkandarasi anatengeneza mradi huu anaitwa Hada Investment. Gharama ya mradi ni milioni 195 455 771. Msimamizi wa mradi ni TARURA wilaya ya Ubungo. Muda wa mradi ni miezi 5 ambapo unaanza tarehe 12 mwezi wa 12 2025 na kumalizika tarehe 10 mwezi wa 5 2026. Hatua ya utekelezaji mpaka sasa ni asilimia 70. Tulifanya vipimo kwa kutumia maabara tofauti ili kuweza kupata uhakiki wa matokeo ya vipimo vya maabara kuhusiana na zege. Ilibainika zege ambalo limetumika hapa ni liko chini ya kiwango ambacho kitakiwa kwenye mkataba.
Jitambulishe nafasi yako, wewe ni nani kwenye kampuni?
Naitwa Fatma, sekretari kutoka Hada Investment, ndo mkandarasi wa huu mradi.
Wewe ni secretary?
Mimi ni sekretari, bosi wangu yupo nje ya mkoa na wafanyakazi wengine wapo site. Kwa hiyo nimekuja hapa witness kusikiliza yatakayo.
Yaani ngoja kwanza. Yaani secretary ni mhudumu wa ofisini pale, mhudumu au ni secretary
Sekretari wa kampuni.
wa kampuni? Unapokea wageni?
Napokea wageni na nahusika na mambo yote ya pale ofisini.
Wewe una utaalamu wote wa ujenzi wa barabara?
Sina utaalamu wa ujenzi, ila utaratibu wa ofisini kwamba kuna vitu fulani vinafanyika, yani vinavyofanyika site vyote navielewa, navijua.
Lakini sasa hapa kwa mfano umesikia hapa zege halina ubora, tunatakiwa tuanze upya ujenzi. Wananchi wanahitaji barabara hii kwa kiwango kikubwa. Sasa secretary anaweza akanijibu mimi lolote kuhusu mradi huu?
Kwa kukujibu lolote hapana, ila kuna baadhi naweza kukujibu na yatakayoongelewa hapa. Kikubwa ni chokuja kutoa taarifa hapa kwamba hii karavati iliyojengwa hapa, baada ya kujengwa ikachukuliwa sample ikapelekwa maabara, TARURA ikasema nini, zege ipo chini ya kiwango, kwa hiyo inahitajika ivunjwe. Sisi hii zege hatukutengeneza, tulitumia supply. Kwa hiyo leki ni leki, kampuni ni leki. Tumepeleka malalamiko vyombo vya sheria, kesi ipo mahakamani Kisutu.
Haya.
Utaratibu uliokuwepo hapa ni kuvunja hili daraja kama.
Mimi nakushukuru secretary kwa sababu bahati nzuri huku sisi taarifa ni taarifa. Kwa sababu kwanza inanionyesha ni namna gani watu wako serious kusimamia miradi ya serikali. Kama mkandarasi tunakupa kazi haijakamilika, iko asilimia 70. Wananchi wamelalamika kupitia viongozi wao, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani ambaye ni mstahiki meya, kwamba mradi unaosimamiwa hapa na TARURA hauna viwango, vifusi havijasambazwa. Mimi naamka Jumapili naanza kufanya maandalizi. Jumatatu asubuhi nafika hapa, bosi wa kampuni yeye anamtuma secretary. Yaani kwamba mimi baada ya kupokea malalamiko au maelezo kutoka kwa mbunge, diwani na wananchi wenyewe, jana Jumapili siku ya mapumziko, nikapanga leo na timu yangu imekuja yote hapa, si ndivyo? Kwamba sisi hatuna kazi, wananchi wakilalamika tu tunakimbilia, lakini nyinyi Hada Investments mko busy sana kiasi kwamba wanakutuma wewe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kampuni iliyopewa mradi hii haijakabidhi bado. Leo ni Jumatatu, nilitegemea wawepo site. Na unapochukua kazi maana yake umetuhakikishia vitu vikuu, sio chini ya vitatu. Cha kwanza, technical capacity yako, kwamba una uwezo wa kufanya ile kazi. Technical capacity ina include kujua zege ninayonunua ina kiwango, haina kiwango. Kwa sababu wewe umeenda kuchukua zege kwa leki, umemimina mpaka limekauka hapa. Je, haukuwa na namna ya kuangalia zege ile ninayonunua ina kiwango? Sasa hili ni swala la kitaalamu, mimi na wewe hatuwezi kujibu kwa sababu wewe huhusiki kwenye masuala ya nini.
Ya utaalamu wa zege, wewe ni secretary. Sawa dadangu Fatma, hapa nina maelekezo specific kwa TARURA. Kwanza mkandarasi TAKUKURU mkamate, sio kumuita. Agizo langu kamata mkandarasi. Mimi siwezi kuja site hapa kutatua changamoto yenu, kuwasaidia kujua changamoto ni nini, hutumi hata engineer. Yaani kampuni nzima haina engineer, haina mhandisi, hawawezi kusafiri usiku. Mimi nimekuja kwa ajili ya kutatua changamoto ya wananchi hapa.